UDA and Ruto have really, really, really panicked because, as I always tell you viewers, Kakamega County, Western Kenya, is locked behind Sifuna. If you're not behind Sifuna, then that means that huku Western nayo utaenda home. Na not only behind Sifuna, we also want Sifuna to scrutinize the leaders that anatuletea to make sure that we are choosing leaders who can offer development to the people. Hiyo ndio kitu yenye lazima tunayo tukumbushe hata Linda Mwananchi. Ukituletea tu leaders wenye una recycle leaders wenye hawajafanya kazi, then also you are going to lose those seats. But what happened in Lurambi, Kakamega County, whereby ODM was having an empowerment ya watu wa tuktuk, it was amazing because watu walifail kushow up pale Masinde Muliro empowerment ya tuktuk. The grounds were empty. Imagine, the grounds were empty. Farouk walikuwa wanajiongelesha. Farouk na kina Cheruiyot, they were talking to themselves
Guys, huku kwa tutam ni maibu tupu, hakuna watu.
Uhuru Kenyatta alitengeneza SGR ikafika Naivasha kwa shamba yake.
Sasa wanalazimisha vijana wa tuktuk wasongeze matuktuk mbele ati isionekane hakukuwa na watu.
Ruto ameitoa pale, atakaivushe ipite Butere iende Malaba, lazima tumpatie tu term.
Ona, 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 ndio hao wanalazimisha vijana wa tuktuk wasongeze matuktuk mbele.
Kwa hiyo Ruto anafanya vile vitu vilishinda hao wengine.
Vijana wa tuktuk wamekataa.
Echapati notekha siokaluka sianga tu chapati ukipika upande hizi unageuza.
Ni mbaya mpaka wanagombana, wanalazimisha vijana wa tuktuk wasongeze tuktuk mbele.
Kwa hivyo Ruto aende tu term.
Manze, ni mbaya huku.
Nicodemus alienda kwa Yesu akamwambia, nataka kuona ufalme wa mbinguni. Akamwambia uzaliwe mara ya ngapi?
Uwanja ni empty. Tumesema tunataka tuchukue pesa alafu tuwakumbushe sisi ndio Sifuna na tuko one term.
Kwa hivyo tunasema William Ruto, William Ruto, sisi ndio two term, sawa? Sisi ndio nini?
Ona, ona, ona.
Sisi ndio nini? Sisi ndio nini?
Chape.
Asanteni sana.
Usogeze tu nikiwa hapa.
Nimetoa mchango wangu wa shilingi 50,000, msaidiane.
Unasukuma? Eh? Haya, ngoja nishuke, ngoja nishuke, ngoja nishuke tuzisongeze.
Tunataka kukaribisha mgeni wetu,
Guys, ni mbaya huku.
rafiki yetu.
Ni mbaya. Ni mbaya. Wanasongeza matuktuk ndio ionekane watu walikuwa na kukuwa na watu huku. Acha tu nisiwadanganye. Mimi siwezi songesha. Mimi nimetoroka bana. Mimi ni mtu wa WANTAM, mimi ni mtu wa Linda Mwananchi bana. Hii upuzi sisi hatutaki. Ona, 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 ona. Hakuna watu, hakuna watu huku. Ni matuktuk tu ndo zimekuja na abiria. Watasimamisha tuktuk kwa barabara, wanaingiza huku na abiria. Haiwezi bwana. Acheni ujinga. Kakamega ni one term. Hakuna watu sasa. Ni mbaya.
And it was an amazing scene. And that shows you watu hawana time na hii government. Watu hawana time because mtu akiwa na kazi ya kufanya haizi endea ile 200, iliwabidi waanze kugawa pesa, wapangishe watu line, waanze kugawa pesa ndio waone kama watu wanaweza ingia, waongezeke koko kidogo. Like that rally was not giving, it was empty. It was empty. Tuktuk zilikuwa mingi kuliko watu, at it was a tuktuk empowerment. So after 5 years ndio mnakumbuka tuktuk, watu wa tuktuk wana exist. What are you empowering them with? Ona wa empower na mafuta imepanda, so ushukishe bei ya mafuta. So viewers, we want to talk about why Kakamega is now a one-term zone. Whatever you want to say, whatever you want to do, Kakamega is now completely one term. Khalwale, Sifuna wamefunga huko kufunga. And people in Western are realizing that they need to unify around Sifuna because Sifuna can become a president. If Luhya voters unite around, Luhya is the second largest tribe in Kenya, man. What are you saying? If Luhyas unite and vote for Sifuna kwa kikapu moja, then Sifuna has a bargaining tool, because the advantage with Sifuna is that he has created an image of a national leader. Sifuna can pick votes from everywhere. So Sifuna is not limited. Sifuna is not limited to only Western. Sifuna can go over and beyond to other counties and be able to get some votes. And that is the most interesting and beautiful thing about this. Yeah. So me seeing that ODM, yani UDA empowerment, yani kitu yenye wanaenda kuletea watu do, watu wa attend, that makes me very happy. So viewers, welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brand, and as always, remember to subscribe to our channel. That is how you support us. And also viewers, remember to subscribe to our channel because most of you watch and forget to subscribe. And also, I want you to leave a comment and tell us, what do you think about the current political state in the country? Because from my side, I'm just seeing that politics is starting to get better and better for Linda Mwananchi. And now, Linda Mwananchi should give us that party, because once Linda Mwananchi gives us that party is now when candidates can officially come in and become members of that party. Many young people have come out, they want to go into leadership, but also We are also witness something amazing coming out from Kakamega, Bungoma, Busia, whereby people have already made their decision that if Edwin Sifuna Watenya is on the ticket, then Western Region will in its totality come together and vote for their own as a presidential candidate. So this is a very, very interesting change because Sifuna has only been in politics from when? From February. February ndo walianzisha Linda Mwananchi hapa Busia County na now is August. So let's say those are just 6 months. Walisema, oh, Sifuna ni moto ya gazeti itaisha, lakini UDA leadership is panicking kwa sababu they are moving everywhere doing empowerment. Walikuwa sijui Bungoma ile ya Weta, wakakuja sasa hii Kakamega, Wetangula akawafinya weekend. Wetangula alifinya watu wa tutam kabisa bana. Wetangula, not Wetangula, Khalwale. Khalwale is a true soldier for Edwin Sifuna. And the thing that I'm seeing with Edwin Sifuna is that Edwin Sifuna is very, very, very lucky to have Khalwale, Natembeya, Kalasinga, Wamboka. Those guys are really, really fighting for him on the ground. And I think that is an very, very, you need those kind of lieutenants ukienda in any war, because now Sifuna does not need to concentrate on this local politics. Hizi local politics anajua yeye Kakamega ako covered. Khalwale will do things. Akina Doc Brayo, akina nani wenye wanataka kusimama kulinda mwananchi, they will handle the local politics. Na yeye akikuja anakuwa that national leader that we want him to become. And the results, we are just looking at the results. The results are amazing. The results are amazing. Na pia Sifuna bwana, nyinyi watu wa Kakamega na Bungoma bwana, kila time Sifuna akiingia event mnamtafutia kitu kubwa bwana. Kiti kubwa mshampatia tayari the crown. It's like you people have already decided that yeye, and Khalwale saying it openly, saying that this is the sixth president. Khalwale was saying that bibi yake alipikia Uhuru na Ruto akakuwa president, na sasa vile wamepikia Sifuna, lazima Sifuna akuwe president. And I think that is what the leaders need to do. Politics is about perception. Politics is about people believing. People were skeptical at the start, saying Sifuna hana experience. Oh, Sifuna cannot unite the Luhya vote that has been decisive forever, apart from 2002 under Eugene Kijana Wamalwa. But it is starting to become a realization that people are now accepting Sifuna. Unajua perception. When we see UDA empowerment not having people, and we remember what Sifuna was saying, you are empowering people. Mbona una empower watu wa tuktuk na unaweza enda kulower the cost of fuel? Watu wa tuktuk wanataka tu cost ya fuel ikuwe chini. Unajua cost ya fuel ikuwa chini, wanabeba watu wengi at an affordable cost. Watu sahii wengi wanatembea badala ya kupanda tuktuk kwa sababu ya bei, bei imepanda. So lower the cost of fuel. For cost ya fuel italower cost of vitu so that mtu wa tuktuk hata akitengeneza tao yake mbili anaweza pia fanya more with it. That is simple math. What are you empowering? Unataka kuwagawa ati kuwapatia milioni 2 na wako sijui watu sijui circles ngapi, kila mtu apatenge elfu tano tano. 5,000 itachange maisha ya mtu aje? Kama tunajua shule zinafungua, vitabu zimepanda, vitu zote zimepanda, that means that hiyo pesa itaenda tu kufanyia watoto shopping, kukula. Cost of living is high. We are in a thousand a day economy, na unataka kusema that ya small money will be able to help watu wa tuktuk kweli? So it was very interesting to see that Masinde Muliro grounds empty, empty, empty. Faruk alikuwa anajiongelesha. Unajua sasa Faruk story yenye amebakisha ni kuongelea Sifuna kwa sababu Sifuna amekuwa a major threat to these guys that they have no choice, but every time they talk, they just talk about Sifuna, Sifuna, Sifuna this, Sifuna that, Sifuna this, Sifuna that, and that has become a very, very interesting notion. Yeah. So mi napenda nayo vile hiyo siasa inaenda, because us seeing that kind of politics is interesting, because we are finally realizing that Kakamega ime decide that it's a one term. Na Kakamega has over 1 million votes. Kakamega needs to vote fully. Kakamega kivote in fully, it's a 1 million vote block. Bungoma is around 600, 700. Busia ni kitu ya 600, 500. So ukiangalia that you can get that Kakamega, Busia na Kakamega, Bungoma, Busia. Ukichukua milioni ya Kakamega uchukue karibu 700 ka Bungoma 1.7, uweke 500 ya Busia 2.2, ujiweka Vihiga, Vihiga inakuwa ndogo 400, ka 2.6 kako hapo. Remember, people in Luhyas are still in Nairobi, Luhyas are in Kiambu, Luhyas are in Mombasa. So Luhya vote properly, Luhya vote is about 3 to 4 million. Luhya vote, wakivote tu, Luhyas are in Nyanza. So the Luhya vote can give you 3 to 4 million. And that is a good vote for Sifuna to start with.
Hata Sifuna akienda kwa meza na the complete Luhya vote, it's a good place to start with, because now Mombasa, Nairobi ni 2 million votes. Kiambu is around also 2 1 point something. Tayari ukikuwa na hiyo 2 million, uko na 3 million ya Luhyas, na sasa unaenda Nairobi, Mombasa, Kisumu, watu wa ODM, watu wa Ma Nation, Coast, Northeastern, people will still vote for Sifuna. And that means that Sifuna has a high likelihood ya kushinda Ruto mapema akipewa that presidential ticket. That ticket should represent change. Hiyo ndio kitu United Opposition wanafaa realize, that that ticket should represent change. The moment they make that ticket to be again ati Kalonzo Ruto, oh, they are dead. They are dead. Kalonzo should just allow that ticket to represent change. Kalonzo akubali tu time yake ya kuwa president, presidential yake ilikataa. Akubali kuwa kingmaker, yeye na Riggy G wakuwe kingmaker, so that this new generation can come in. They can come in, they can be able to bring in new ideas, because this country can work. It's just like a good CEO. Ukileta CEO mgeni, things will work. That former CEO wa Safaricom mwenye alikufa, he was giving people good offers. Alikuwa anafanya watu wanapenda Safaricom, lakini hao wenye wamekuja saa hii, they are more into money more than they are more into making their products popular with people. Tulikuwa tunapewa hata 1 GB ya birthday. The current CEO huyu Mkenya mwenye alikuja anatoa. There's no birthday 1 GB. Data saa hizi iko unaffordable. Minutes are unaffordable. Hakuna kitu iko affordable with Safaricom now. Wana increase kila kitu. So you get how a change of leadership can be able also to change how something runs. Unapata Safaricom now, it's now everything is automated. Hata hawana customer care, huwezi piga. Everything is automated. You cannot even go and do your complaint online. Wanataka uongee na chatbot. So a change in CEO can really change also the how a country moves. So I just feel that having Sifuna as the new CEO can really, really change the state of the nation. And that's why we are saying that the scenes that we are seeing in Kakamega, where Kakamega has rejected UDA and the empowerment, that shows you that Kakamega is finally realizing that it's a one term. It's completely one term. Na hakuna ati sijui battleground, no. So if Ruto was thinking that he's going to inherit the block of Late Raila Amolo Odinga, then hesabu zake aanze kuchange akili. Na akidhani that ata split the mountain na hizi vyama zenye wana create na hii kelele ya Kindiki ya Mount Kenya East, it will not work. Kenyans are everywhere seeing. Unajua advantage yenye iko sahi 2027, that people are not, watu si wajinga kama 2022. Hizi M-Kopa zimekuja, ndio ziko expensive, lakini zimesaidia many people to own phones. People can be able to see everything that is happening in the country. People hear analysis of politics. People are engaged into politics. Si ati utakuja tu ati juu umesema na tunafuata, no. We know what you are doing elsewhere. Tunataka tupatie the same treatment Ol Kalou, ndio sisi pia sisi tuconsider, because tushajua hata ukitupatia nini si lazima tukupigie, but it's our right. So that is the difference in politics that is happening now. Na hiyo ndio kitu yenyewe leaders waja realize na watashtuka, because when the election will be cast, watakuwa tunajua ni Sifuna, Sifuna ndiye atachukua kura zote. So viewers, I want you to leave a comment and tell us what do you think. This is One Bold Brain, the heartbeat of political analysis, and as usual, see you on the next video.